Tumeanza kutekeleza mafunzo ya amali mwaka huu unaoisha, tulianza Januari mwaka huu. Lakini kwa vyote vile, kwa sababu ili kuwa na shule ambayo inafundisha masomo ya amali lazima kuwe na uwekezaji. Sio madarasa na ubao na chaki na walimu tu, lakini wakati mwingine lazima uwe na karakana au uwe na mashamba au uwe na studio za mziki na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo shule ambazo zimeanza mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni chache, hazifiki ukichanganya za watu binafsi na za serikali. Matumaini yetu ni kwamba tunapokwenda mwakani, tunapoanza, shule zitaongezeka ambazo zitakuwa zinatoa mafunzo ya amali. Lakini niseme ukweli, sisi tungetamani tufike mahali ambapo nusu au zaidi ya nusu ya shule za sekondari form 1 mpaka form 4 ziwe ni shule za mafunzo ya amali. Lakini vile vile hatutakwenda kwa kasi kama hatujajiridhisha kwamba shule imekidhi vigezo, kwa sababu tusingependa mzazi akimpeleka mtoto wake katika shule ambaye ni ya mkondo wa amali ahisi kwamba tunafanya ubabaishaji. Mara mia tuende taratibu, tuhakikishe kwamba kila shule ambayo inachagua masomo ya amali imewekeza vya kutosha, ili mtoto akienda kule kweli afundishwe na amalize akiwa tayari na utaalamu wa kazi ambao atakuwa amefundishwa shuleni.
Malengo ya serikali sasa kwa mwakani yapoje kwenye utekelezaji wa masomo haya ya amali, hasa ukizingatia kwenye swala la bajeti?
Tumetenga bajeti ya kujenga shule 100, nadhani 103 za amali nyanja ya ufundi. Sasa amali ni mafunzo ya ufundi au mafunzo ya ufundi stadi. Ufundi ni aina fulani kama uhandisi, engineering. Tunafahamu kwa mfano Tanga Technical Secondary School ilivyokuwa, au Ifunda au Moshi Tech. Kwa hiyo huo ni aina fulani ya mafunzo ya amali, lakini unaenda unajifunza mambo ya umeme, ufundi magari, unajifunza mambo ya ufundi uwashi na kadhalika. Lakini kuna mafunzo mengine ya amali ambayo ni ufundi stadi kama vile mapishi, kama vile kilimo, uvuvi, michezo, mziki na kadhalika. Sasa kwa mwakani, pamoja na kwamba tungependa na tunajitahidi kuongeza shule ambazo zitakuwa zinatoa mafunzo ya amali, lakini tunajenga shule 103 na ujenzi umeshaanza za mafunzo ya amali ufundi, na tunaamini pengine tukienda kwa kasi tunayoitaka, pengine shule 26 zitakuwa tayari kuanza kuchukua wanafunzi katika masuala ya ufundi. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza katika zile shule ambazo zipo ambazo zimeanza kufundisha mafunzo ya amali ufundi kama Tanga Secondary School, kama Moshi Tech, Bwiru Tech, Ifunda Tech na kadhalika. Kwa budget tumetenga, tunatumia mradi wa SEQUIP, na ndani ya SEQUIP tuna component kama EP4R, yani fedha ambazo unaongezewa fedha kadri unavyotumia vizuri, na tunatumia fedha zile kwa ajili ya kuongeza kasi ya ujenzi wa shule hizi.
Kutokuwepo kwa walimu wa kufundisha mtaala huu mpya ni miongoni mwa changamoto ambayo inazungumziwa mara kwa mara. Serikali imejiandaaje kwenye hilo?
Naam, kutokuwepo kwa walimu ni changamoto, na ndio maana tunaona kwamba tunaruhusu shule ziwe na mafunzo ya amali pale tunaporidhika kwamba kuna walimu. Na serikali inaendelea kuajiri. Kwa mfano kama nilivyosema, sasa hivi kuna walimu kama 4,000 wanaajiriwa kwa ajili ya biashara, somo la biashara, lakini wengine wataajiriwa kwa ajili ya masomo ya amali. Sasa kama hakuna walimu wa amali, shule haitapata kibali cha kuanza mkondo wa amali. Tumeweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba ufundishaji unaweza ukafanyika. Wakati mwingine sio lazima kwamba tuna mwalimu pale pale shuleni tu, lakini utaratibu ambao utaturuhusu sisi kuhakikisha mtoto akija pale anafundishwa masomo ya amali mpaka atafika form 4.